نبينا محمد نبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد،
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ظاهرة زيارة القبور والاهتمام بالموتى من الظواهر المتكررة في تاريخ المجتمعات البشرية، والمتتبع لها سيجد أنها لا تختص بالمجتمع الديني ولا بالمسلمين. Katika kikao chetu cha 18 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita Ijue Fiqhi ya Mashia, zijue sheria na taratibu za Kiislamu za Mashia. Katika kikao hiki cha leo nitajaribu kuzungumza katika muda huu maudhu ambayo tumeyapa jina ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, kwamba je, ni nini mtazamo wa Mashia bali na Waislamu kwa jumla kuhusiana na tendo na jambo la kuzuru makaburi. Lakini kwa nini katika darasa yetu hii tuliyoipa jina Ijue Fiqhi ya Ahlul Bait au Ijue Fiqhi ya Mashia? Kwa nini? Kwa sababu mbili muhimu. Sababu ya kwanza ni fikra mpya zilizoletwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Ni fikra mpya zilizoletwa kwenye jamii ya Kiislamu. Fikra hizo zikisema ya kwamba jambo la kuzuru makaburi ni haram, wakati inavyojulikana kwa Waislamu kutoka zamani kwamba jambo la kuzuru makaburi ni jambo la kawaida. Kwa hivyo nikaona nichague maudhui hii ambayo Waislamu wote duniani walikuwa jambo la kuzuru makaburi ni jambo la kawaida kwao. Ghafla yakaja madhehebu mpya, ikaja twarika mpya, ikaja dini mpya, dini ya Uwahabi. Dini hii ikaja na mtazamo na fikra kwamba kuzuru makaburi ni haramu, jambo ambalo ni jipya. Bahthi yangu hii ya haraka haraka itakuwa na nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza ni utangulizi. Kwanza ni utangulizi, alafu nitakuwa na nukta ya kwanza. Nukta ya kwanza nitaelezea nini maana ya kuzuru makaburi. Ni nini maana ya kuzuru makaburi?
ma maana ziyarati lqubur. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Nukta yetu ya pili ni ad-dalilu lqurani ala mashruiyati ziyarati lqubur, dalili ya Qurani kuhusu kuzuru makaburi. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu ni dalili ya hadithi, ni dalili ya riwaya zinazofahamisha juu ya kuzuru makaburi. Hii ni nukta ya tatu. Nukta ya nne ni dalili ya kihistoria, ad-dalilu tarikhi, dalili ya kihistoria kuhusu kuzuru makaburi. Je, historia inasemaje? Watu walikuwa vipi kuhusiana na jambo la kuzuru makaburi? Hii ni nukta yetu ya nne. Nukta yetu ya tano ni atawassulu inda qabri nabi, ni ruhusa ya kutawassal kwenye kaburi la Mtume. Tumekwenda kuzuru makaburi, tumekwenda kumzuru Mtume. Je, tunayo ruhusa ya kutawassali pale kwenye kaburi la Mtume? Yani tunayo ruhusa ya kumuomba Mungu kwa kupitia Mtume pale alipozikwa? Hiyo nukta yetu ya tano. Nukta yetu ya sita ni ziyaratu qabri nabii, ni kulizuru kaburi la Mtume. Hapa tutaangalia aya na hadithi zinazohimiza watu kufunga msafara kwenda kulizuru kaburi la bwana wetu na muombezi wetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani umuhimu wa kulizuru. Nukta yetu ya mwisho ambayo itakuwa ndiyo nukta yetu ya saba na mwisho kumalizia maneno ni maneno ya wanawazuoni, maneno ya wanawazuoni kuhusiana na kuyazuru makaburi. Je, maulama wanasemaje kuhusiana na kuzuru makaburi? Rai zao, fatwa zao zinasemaje kuhusiana na jambo zima la kuwazuru, jambo zima la kuzuru makaburi? Naanza kwanza na mukaddima au na utangulizi wa bahthi yetu hii ndogo ya dakika 45. Ni dakika 45 lakini zilizojaa ilmu na maarifa na maalumati makubwa. Unapoangalia jambo la kuzuru makaburi na jambo la watu kutilia umuhimu na watu waliokufa, ukiliangalia jambo, yani watu vipi wanatilia umuhimu watu waliokufa, kuanzia pale amemalizika kufa, kumkosha, kumzika, kumtia kwenye sanduku, wakati mwingine kumweka kumpaka rangi ili asiweze kuoza. Ukiangalia namna ya al-ihtimam, kumshughulikia maiti, kujali wafu, kujali watu waliokufa, utaona hili jambo halihusiani na dini ya Uislamu tu. Utapata kwamba dini zote watu wana tabia ya kuwatilia umuhimu maiti wao, na si Waislamu tu kwamba ndio peke yao wanaowatilia umuhimu maiti wao, la, utapata ni watu wote. Bali ukiangalia hasa maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa, utampata kwamba mwanadamu maumbile yake alivyoumbwa ni maumbile ya kuutilia muhimu mtu wake aliyekufa, mtu wake aliyetangulia mbele za haki.
Sasa Uislamu ulipokuja na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, Bwana Mtume alipokuja na Uislamu akalifanya kwamba jambo la kuzuru makaburi ni sunna, akafanya jambo la kuzuru watu waliokufa ni sunna, kutilia umuhimu watu waliokufa ni jambo lake. Sawa sawa, eh? Mtume hakuja na kitu kipya. Mtume amekuja na jambo halisia ambalo ndio ilikuwa hali ya kawaida ya watu. Kwa hivyo Mtume akalijia na taratibu, akalijia na mbinu ambazo zinakwenda sambamba na sheria. Sitaki niingie kwenye historia kuwazungumzia wa Misri, vipi walikuwa wakiwajali maiti wao. Sitaki nizungumze baadhi ya makabila ya Kibantu ambayo alikuwa anapokufa mtu msiba hauondoki ndani ya siku 40, zikenda mpaka siku 7 ni siku za msiba. Kwa hivyo ni jambo hili kutilia umuhimu, kujali wafu, kujali watu waliokufa, si jambo ambalo limekuja na Uislamu, ni jambo ambalo limekuja, ni jambo la maumbile ya watu, wawe ni Waislamu wawe si Waislamu. Lakini kuzuru makaburi kuna faida gani? Kuna faida tatu muhimu. Faida ya kwanza ni al-ibratu wal-itti'adh, ni mazingatio, ni kuonyeka. Kitendo cha wewe kuondoka kwenda kuwazuru watu unaowajua waliotangulia mbele za haki, tendo lile linakupa mawaidha, tendo lile linakupa mazingatio kwamba wakati wowote unaweza kufanyaje, unaweza kuondoka. Alibratu walitiadh, mazingatio na kuonyeka. Hili ni jambo la kwanza, faida zinazopatikana kuyazuru makaburi. Maneno haya sijayazua mimi, na yanakili kwenye kitabu kinachoitwa Mustadraku Sahihain cha al-Imamu al-Hakim an-Naishaburi, katika maulama wakubwa wa Kisunna. Kuna mlango kule unaitwa Kitabul Janaiz, Kitabul Janaiz fi ziyarati al-Qubur. Katika mlango ule ananakili hadithi inasema hivi: kuntu, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, kuntu qad nahaytukum an ziyarati alquburi fazuruha fa inna fiha ibratun, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi, sasa ninawaambieni haya makaburi yana mazingatio. Fiha ibra, makaburi yana mazingatio, makaburi yana maonyo, makaburi yana mawaidha. Hii ni hadithi utaipata kwenye kitabu kinaitwa Almustadrak ala Sahihain cha Alimamu Lhakim Annaishaburi au Annaisaburi, katika maulama wakubwa wa Kisuna, mlango Kitabu Ljanaiz fi ziyarati lqubur. Kuntu qad nahaitukum an ziyarati lqubur fazuruha fa innaha ibra. Kwa hiyo faida ya kwanza ni mazingatio. Kwa hiyo watu wanapoondoka kwenda kuwazuru wapenzi wao, wake zao, baba zao, wanapata mawaidha, wanaonyeka kwamba baba yangu aliyenilea amefikia hapa, vipi mimi? Hili ni jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza. Alafu sasa angalia haya mawaidha haya. Tunaposoma Yunus 92, angalia mawaidha haya. Yunus 92, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ahsante mashia, ndugu zangu, ahsantu kwa kuihafidhi Quran na kuijua Quran, ongereni sana. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Aya hii inazungumzia tukio la Firauna. Firauna baada ya kughirikishwa na kupotea, Mwili wake Mungu akaahidi kuutunza. Why? Naomba unisikilize kwa makini hapa. Mungu akaahidi kuutunza mwili wa maiti. Sawa sawa, eh? Mwili wa maiti. Kwa nini? Mungu anasema litakuna liman khalfaka aya, ili mwili wako ukionekana na watu watakaokuja baada yako itakuwa ni dalili na ni ishara ya kwamba hata uwe na nguvu za aina gani, iko siku utakufa tu, kama alivyokufa nani? Kama alivyokufa Firaunu alayhi la'ainullah. Kwa hiyo Mungu aliubakisha mwili wa Firauna why? Liajli alibra walitiadh, ni kwa sababu ya mazingatio. Litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi, na hakika watu wengi wanazisahau aya zetu. Watu wengi wanapokwenda makaburini kuwatembelea watu wao wanaowajua waliotangulia mbele za haki wanajisahau, lakini pale kwenye makaburi walikuwa wakachukue mawaidha na kuzingatia kwamba na wao anytime they can live on this land, wakati wowote wanaweza kuondoka wakawa hawapo. Hiyo ni faida ya ngapi? Faida ya kwanza. Faida ya pili, atadhkiru bil akhirati wazuhdi fi dunya. Atadhkiru bil akhirah ni kuikumbuka akhira, wazuhdu fi dunya, na kuipa nyongo dunia. Kitendo cha mimi kwenda kumtembelea mtu niliyempenda ambaye ametangulia mbele za haki linanionyesha nini? Linanikumbusha ya kwamba na mimi wakati wowote nitaondoka duniani. Lakini si hivyo tu, linanipa hili ya kwamba dunia hii ni nothing, dunia hii si chochote. Lazima nitilie umuhimu nini? Lazima nitilie umuhimu akhera, wa ila dunia itanisaidia nini hii? Huyu mwenzangu nilikuwa naye jana tu, leo hayupo tena duniani. Kwa hivyo faida ya pili ya kuyazuru makaburi, yanamkumbusha mtu akhera na yanamfanya mtu hii dunia aione ni kitu cha kawaida mno, si kitu kikubwa hivyo chenye thamani. Nilikuwa na nyumba nzuri, naishi na mwenzangu huyu hapa, amekushakufa leo. Sasa nini faida ya nyumba nzuri? Nini faida ya kupigana kwamba lazima uwe na hiyo nyumba nzuri? Sasa angalia Sayyiduna Muhammadun anasema hivi, hadithi aliyoipokea Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, mlango wa 47, hadithi ya 1571, hadithi ya 1571, 1571, Sunan Ibn Majah. Mwangalie Mtume anasema, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi. Fazuruha, basi kuanzia sasa yazuruni, fa innaha tuzahidu fi dunya. Tsakarike njira simba bwana nyejera na mawima. Fa innaha tuzahidu fi dunya, kwa sababu kuyazuru makaburi yanamfanya mtu aipe nyongo dunia, aione ni kitu hakina thamani yoyote dunia. Watudhakiru al-akhirah, na kuzuru makaburi kunayakumbusha akhira. Umeona faida ya pili eh? Kwa hiyo faida ya pili iko ndani ya riwaya ya maneno ya Mtume Muhammad. Faida ya tatu na ya mwisho ni tanmiyatu mashairi lhubbi wal awatifi nabila. Tanmiyatu mashairi lhub wal awatif annabila ni kuzidisha hisia za mapenzi, ni kuzidisha hisia za mahaba, ni kuzidisha Ni kukuza hisia za mahaba na huruma aliyoumbwa nayo mwanadamu kwa kawaida. Mwanadamu kawaida Mungu amemuumba ana tabia gani? Ana tabia ya huruma, ana tabia ya mahaba, ana tabia ya atifa, huruma, huzuni. Sasa hii huruma uliyokuwa nayo, hii huzuni uliyokuwa nayo, huzuni hii ukiitumia vizuri huwa inatengeneza mambo ya kheri. Hii huruma aliyotupa Mungu hii ametupa kwa ajili ya nini? Ametupa kwa ajili tukuze mambo ya kheri yaliyopo ndani yetu. Sawa sawa, eh? Tukuze mambo ya kheri. Mtu anapokuwa na huruma, huruma inampelekea kwenye kheri. Mtu anapokuwa na tabia ya kuhuzunika, huzuni ile ina tabia kumpelekea kwenye kheri. Sawa sawa, eh? Umeelewa vizuri eh? Unaona eh? Sasa ndiyo maana kwamba kitendo cha kuzuru makaburi, unapokwenda kwenye kaburi la rafiki yako, la ndugu yako, la kipenzi chako, kuna aina fulani ya huruma unayoipata. Huruma ile inakuzalishia kheri. Sasa angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume anasema, nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha liyazidakum ziyarataha khaira. Ha? Nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi, kuanzia sasa na wapeni ruhusa mwende mkazuru makaburi. Kwa nini? Kwa sababu kuzuru makaburi kunazidisha kheri. Umeona eh? Ile huruma inayokufanya uende ukamtembelee mtu aliyekufa, ile inazalisha kheri. Na ndio maana ukifika pale unamsomea Suratul Fatiha, unamuombea Mungu, unamsomea dua, ni ile kheri ambayo chanzo chake ni hii huruma. Kuntu qad nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innahu yuriqu alqalba wa tudmi'u alain wa tudhakkiru alakhira wala taqulu hajra. Angalia maneno mazuri haya. Mtume anasema, nilikuwa nimekatazeni kuzuru makaburi, kuanzia sasa nendeni mkazuru makaburi, kwa sababu kuzuru makaburi kunafanya moyo unakuwa na huruma, moyo unakuwa mwepesi, kunasababisha machozi yatoke, kunasababisha mtu kuikumbuka akhira. Lakini mkenda kuzuru makaburi, msizungumze maneno ambayo yanaweza kumchukiza Mungu na kuwatoeni kwenye mstari. Sawa sawa, eh? Umekwenda kwenye kaburi la mzee wako, la mama yako, ukifika unaanza kulia na kumsemesha, baba, wewe maisha yote yako mikononi mwako, leo mimi napata tabu, ungekuwa uko hai hapa mimi ningekuwa naishi, chakula chote ningekuwa nakula hapa, mimi sishibi, riziki sipati, kwa sababu riziki yangu iko mikononi mwako. Wewe ndio unatoa riziki baba. Sawa sawa, eh? La, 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 maneno hayafai. Lakini kuzungumza maneno mazuri kwenye kaburi sio shirki na wala si bid'a. Ha? Na wala si bid'a. Hadhihi maulati wa sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, wa hiya dhahibatun liziyarati qabri abiha, walamma wasalat ila qabri abiha hajjat bilbuka wa akhadhat turaba qabri abiha. Alifika kaburini kwa baba yake, akaanza kuchukua mchanga, akawa analia, akawa anaunusa, huku anasema maneno yafuatayo: madha Ala man shamma turbata ahmada alla yashumma mada zamanu, alla yashumma mada zaman ghawaliya subbat alayya masaibun, ha subbat alayya masaibun, mpaka mwisho wa beti sirna layalia. Nani atanusa mchanga mzuri kama vile mchanga wa Mtume? Nani atanusa mchanga unaonuka harufu nzuri kama vile mchanga wa Mtume? Alafu anamsemesha Mtume, anamwambia mimi leo nina matatizo na mabalaa. Lau kama mabalaa hayo yatapewa mtu mwingine wa kawaida, yatapewa dunia, itakuwa siku nyingi, si mabalaa madogo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuzungumza kwenye kaburi la mtu unayempenda ukamsemesha si shirki, si shirki, bado hujafanya shirki. Maulaya wa sayyidi tilmidhul muwahidin wa salilu nubuwa waman hazza mahdahu Jibrail, Maulaya wa sayyidi Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alipokufa ndugu yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba na sumu kali na nzito, alipokufa baada ya kumzika akawa anazungumza, anamzungumzisha pale kaburini. Anasemaje? Anasema maneno mazuri ya kusikitisha na ya kuhuzunisha. Anamwambia aadahanu sha'ri, aadahanu sha'ri am tatibu majalisi wa khadduka ma'furun wa anta salibu aashrabu ma'a almuzni min ghairi ma'e wa qad damina alahsha'u minka lahibu saabkika ma nahat hamamatu aikatin wa makhdara fi dawhi alhijazi qadibu gharibun wa atrafu alhijazi tahutu ala kullu man tahta at-turabi gharibu, kullu man tahta at-turabi gharibu. Maneno haya anamsemesha ndugu yake Hussein, amekushazikwa, amekushazikwa, anamsemesha, anamwambia mimi nifanyeje? Kweli mimi ninayo haki ya kuchana nywele kwa msiba uliotokea? Kweli mimi nina haki ya kufurahi nikakaa na wenzangu nikapiga story nikanywa kahawa vizuri? Baada ya hivi nilivyokuona, tumbo lako umetiwa sumu. Wallahi wewe Hassan nitakulilia. Muda wa kuwa ndege wanatembea kwenye anga, mimi nitalia. Muda wa kuwa jua bado lipo, ndege wapo, dunia ipo, miti ipo, siku zote nitalia. Muda wa kuwa miti ni kijani, nitakuwa ninalia siku zote nikukumbuka. Kweli umekuwa wewe ni mtu wa mgeni, ha? Uko chini ya ardhi. Kila ambaye uko chini ya ardhi ni mgeni, anaanza msafara mpya kabisa, msafara wa mbali. Haya, hizo zilikuwa ni faida tatu za haraka haraka za kuyazuru makaburi. Nukta yetu ya kwanza ni nini maana ya kuzuru makaburi? Kuzuru makaburi maana yake ni kuondoka wewe kwenda kaburini kwa mtu kumtembelea kwa sababu ya kumuheshimu, kwa sababu ya kuliwazika naye. Hii ndiyo maana ya kuzuru makaburi. Almafhumu alurfi. Kuzuru makaburi maana yake ni mtu kwenda kaburini kwa mtu wake, ima akaliwazike naye au unakwenda kwa nia ya hishma, kumuheshimu kwa sababu ni mtu mkubwa na ni mtu muheshimiwa. Sitosherehesha kulingana na muda au turuhusu. Nukta ya pili, je, ni dalili ya Qur'an? Nukta ya pili, ad-dalilu al-Qur'ani. Je, tunayo dalili ndani ya Qur'an inayotuonyesha ruhusa ya kuzuru makaburi? Ndiyo jawabu. Naomba tuisome Suratu Tauba aya 84. Aya 84 Tauba inasema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri Innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun. Na wala usiswali na wala usimswalie yoyote katika wao akifa milele, wala usisimame kwenye kaburi lake, kwa sababu wao ni watu waliomkufuru Mungu na mtume wake, na wakafa na hali ya kuwa wao ni mafasiki, wanafanya maasi na madhambi. Sawa sawa, eh? Sasa angalia hii aya. Aya inatufunza nini? Aya inatufunza kwamba haruhusiwi Muislam haruhusiwi kuswali na kusimama kwenye kaburi. Hairuhusiwi kumswalia mtu anayeitwa mnafiki. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ni marufuku kumswalia mtu yoyote aliyekufa katika wao. Hilo la kwanza. Alafu la pili, hii aya inasemaje? Wala taqum ala qabrihi, na wala usisimame kwenye kaburi lake. Wala usisimame kwenye. Sasa usisimame kwenye kaburi lake wakati gani? Usisimame kwenye kaburi lake wakati wa kumzika tu? Aya haijasema hivyo. Wala taqum ala qabrihi, bali ukiangalia hili neno abada, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, hili neno abada, milele, siku zote, kana kwamba linafahamisha hili jambo la kumswalia na jambo la kusimama kwenye kaburi lake ni jambo la uendelevu. Sawa sawa, eh? Ni jambo la uendelevu, kwamba usije wewe siku moja ukenda kaburini kwa mtu amezikwa pale ni mnafiki, ukenda kando ukasema unamswalia rakaa mbili za sunna abada. Na wala vile vile hata siku moja usije ukasimama kwenye kaburi lake. Sasa kusimama kwenye kaburi lake, Qur'ani haijasema kusimama wakati wa kumzika tu. Kusimama wakati wowote, iwe ni siku ya kumzika, iwe ni baada ya kumzika, iwe ni siku yoyote, kwenda kusimama katika kaburi lake ni jambo aliruhusiwi. Kwa hivyo aya hii inatupa kujuzu kwamba tunaweza kwenda kwenye kaburi la Muislam la asiyekuwa mnafiki fasik, tukasimama kwenye kaburi lake tukamuombea Mungu, tukafanya yote ya kisheria. Nukta ya tatu, dalili hadithi, ad-dalilu riwai. Je, tunazo hadithi zozote zinazofahamisha uhalali wa kuzuru makaburi? Naomba wasomi wende wakasome vitabu vifuatavyo ili kuweza kupata hadithi nyingi zaidi. Muda wangu hauniruhusu hapa. Naomba wakasome kitabu kinachoitwa Kanzul Ummal juzuu ya 13 ukurasa 656. Kanzul Ummal juzuu ya 13 ukurasa 656. Wakasome vile vile Tahdhibu Tarikhu Dimashq, Tahdhibu Tarikhu Dimashq ya Ibn Asakir, Tahdhibu Tarikh Dimashq ya Ibn Asakir. Wakasome juzuu ya 7 ukurasa 292. Wakasome vile vile Sunanul Kubra Lilbaihaqi, Sunanul Kubra Lilbaihaqi juzuu ya 4 ukurasa 131. Wakasome vile vile Sahihu Muslim mlango Kitabul Janaiz na vitabu vingine kama vile Sunan Ibn Majah, Albayan, Sahihu au Sunan Abi Dawud. Naweza kusoma vitabu hivyo, na vile vile Mustadraku Sahihain ya Alimamu Alhakim. Sasa mimi nitasoma hadithi, ziko magurupu aina mbili. Hadithi gurupu la kwanza ni hadithi yenye mtazamo huu. Hadithi hii anaipokea Abu Huraira annahu qal ma min anna ar-rasula qal ma min rajulin yazuru qabra hamime, hakuna mtu yoyote anakwenda kulizuru kaburi la mpenzi wake, la mtu aliyekuwa anapendana naye duniani, fayusallimu alai, alafu akampa salamu akamwambia assalamu alaik, wa yaqudu inda, na anakaa mbele zake, illa radda alaihi salam, maiti yule aliyezikwa pale anamrudishia salamu. Wa anisa bihi, na analiwazika kwa sababu ya ujio wake, hata yaquma min inde, mpaka aondoke pale kaburini. Hadithi iko wazi eh? Ha? Hakuna mtu yoyote analizuru kaburi la kipenzi chake akamsalimia akakaa mbele zake, isipokuwa anamrudishia salamu na analiwazika naye mpaka aondoke pale alipokuwa amekaa. Hadithi ya pili, ma min rajulin yamurru biqabrin kana yaarifuhu fi dunya, hakuna mtu yoyote anapita kwenye kaburi la mtu aliyekuwa anamjua duniani, fayusallimu alai, akamsalimia, illa arifahu waradda alaihi salam, ila yule maiti pale anakujua na anakurudishia salamu. Sawa sawa, eh? Hili ni gurupu la pili. Gurupu la tatu ni hadithi ambazo zinaishiria kwamba kuzuru makaburini au kuzuru makaburi ni sunna na ni ibada. Tanakili hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi, fazuruha, basi yazuruni. Hiyo ni amri ha? Fazuruha, basi yazuruni, hii ni amri. Amri hii maana yake ni sunna na wala sio ulazima. Hadithi nyingine ni hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo gurupu la pili ni hadithi hizi. Zara nabiyu qabra umme, Mtume alizuru kaburi la mama yake. Fabaka, Mtume akalia. Ha? Amekwenda kulizuru kaburi la nani? Kaburi la mama yake Amina. Wa abka man haula, na wale waliokuwa kando kando yake nao wakalia. Thumma qal, alafu Mtume akasema, istaadhantu rabbi, nimemtaka ruhusa bwana wangu, fi an azura qabraha, kwamba nizuru kaburi la mama yangu. Faadhina li, Mungu akaniruhusu. Angalia amri inatoka sasa hapa eh? Fazuru lqubura, kwa hiyo kuanzia leo nyinyi zuruni makaburi. Hii ni amri ambayo tunasoma nini hapa? Tunasoma istihbab, fa innaha tudhakiru lmauta. Nukta ya nne ni dalili ya kihistoria kujuzu kuzuru makaburi. Hapa nitanakili hadithi moja tu kulingana na muda, hadithi iliyo kwenye kitabu kinaitwa Wafaul Wafa. Kitabu hiki ni cha alimu mmoja anaitwa Al-Mas'udi, juzuu ya pili, Wafaul Wafa ya As-Samhudi, Juzuu ya pili hadithi ya 1361, yani hadithi ya 1361. Anasema hivi, kuna Mwarabu mmoja alikuja kwa Mtume, alikuja kwenye kaburi la Mtume. Mwarabu yule alipofika akachukua mchanga kwenye kaburi la Mtume akaumwaga nao kichwani, akawa anamsemesha Mtume, akamsemesha Mtume huku analia. Katika mambo aliyosema alimwambia hivi Mtume, wakana fima unzila ilaika, na ilikuwa katika mambo yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad ni hii aya, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, na lau maswahaba watamkosea Mungu wanakujia wewe wakakutaka msamaha, Mungu akawasamehe madhambi yao. Mwarabu anasema hivi, waqad dhalamtu nafsi wajiituka tastaghfir li. Wakad dhalamtu nafsi, na mimi nimeidhulumu nafsi yangu, wajiituka, na nimekujia wewe Mtume. Sawa sawa, eh? Wajiituka, na nimekujia wewe Mtume, tastaghfir li, uniombee msamaha. Jamani, mmeelewa hadithi? Ha? Mwarabu amekwenda kwenye kaburi la Mtume akajiangusha pale chini, akawa analia huku anajimwagia mchanga. Sawa sawa, eh? Ha? Huku anajimwagia mchanga, anamsemesha Mtume, anamwambia ya Rasulullah, wewe ulikuwa kadha, ulikuwa kadha, lakini vile vile ilikuwa wewe uko hai, tunapokosea tunakuja kukuomba msamaha, utuombee msamaha kwa Mungu. Na mimi ninakuambia ya Rasulullah, nimemkosea Mungu, dhalamtu nafsi, nimefanya maasiya, he? Wajiituka tastaghfirli, nimekuja unisamehe. Ilitoka sauti pale kaburini, fanudiya min alqabr, kaburi la Mtume likatoa sauti likasemaje? Kad ghufira laka. Ndiyo maana nataka haya, hii ilmu kubwa muichukue, mwende mkawafundisha mawahabi huko kichalikani, kwa sababu ilmu hii hawana. Kwa hiyo ichukueni hii ilmu, mwende mkawasomeshe kwamba Mtume sio ni baada ya kufa tu, sio ni kwenye uhai wake tu masahaba ndio walikuwa wanakwenda wanamwambia Mtume tuombee Mungu atusamehe. La, mpaka Mtume amekufa maswahaba wakienda. Sasa angalia virozo na maajabu. Mwarabu huyu alipokwenda, wakana hadha bimihdarin min aliyin amiri lmuminina salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kambanga mkono bwana. Mimi nilidhania ni Mwarabu tu, huenda mtu akasema lakini shekhe huyo ni bedui. La, Amirul Mu'minina alikuwepo akaona virozo hivyo. Mwarabu analia, anajimwagia mchanga, anamwambia Mtume, nimekosea bwana, hebu niombee Mungu msamaha. Sauti katoka kaburini kwamba umesamehewa. Naomba nisome kwa Kiarabu ili msikie tamu zaidi. Sawa sawa, eh? Najua mnapenda Kiarabu. Inna a'rabiyan jaa ila qabri nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wahatha min turabihi ala ra'sihi au wahatha min turabihi ala ra'sihi wa khatabahu wa qala wa kana fima unzila ilayk walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uk waqad dhalamtu nafsi waqad ji'tuka tastaghfir li fanudiya min alqabri qad ghufira lak wa kana hadha bimihdarin min aliyin amiri lmuminin. Sitaki nizungumze habari ya sahaba mkubwa Abu Ayyub al-Ansari, ndeni mkaisome.
Sitaki nizungumze habari ya Bilal ibn Rabah, ha? Sitaki nizungumze habari ya Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra. Nendeni mkasome habari zao wote walivyoongea kwenye makaburi. Naam, hii ni nukta yetu ya ngapi? Ha? Nukta yetu ya nne. Nukta yetu ya tano ni kutawasali mbele za kaburi la Mtume. Sawa sawa, eh? Kwamba kumbe inajuzu tunapomzuru Mtume, tukifika pale kwenye kaburi lake tutawasali naye. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha Mtume kuruhusu kuzuru makaburi maana yake ni ibada. Kwa hivyo kama ni ibada, na tumesoma riwayat nyingi tu zinazofahamisha ya tawassul ni jambo linafaa. Kwa mfano, naomba uchukue aya hii moja, Yusuf 97. Yusuf 97. Ndugu zake Yusuf walipomkosea na baada ya kugundulika kwamba wamekosa, wakasemaje? Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana, baba tuombee msamaha kwa Mungu haya madhambi yetu. Baba tuombee msamaha kwa Mungu haya madhambi yetu. Baba akasemaje? Yusuf 98, saufa astaghfir lakum rabbi innahu huwa alghafurur rahim. Usijali, msijali wanangu, ntawaombeeni msamaha kwa Mungu. Kwani hawa wajui kwamba ud'uni astajib lakum? Ha? Kwa nini hawakuomba wenyewe? Ni kuonyesha kujuzu kutawassal, kumuomba Mungu kwa kupitia watu fulani kwa sababu ya utakatifu wao au kwa sababu ya sharafu waliokuwa nayo. Haya, angalia maneno mengine haya hapa. Hiyo ni hadithi moja kuhusiana, ni aya ya Qur'ani kuhusiana kwamba inajuzu sisi tukenda pale kwenye kaburi la Mtume tutawasali nayo. Ama ukija kwenye sira ya Waislamu katika kutawassal, kanat jariya baada Rasulillah faqad kanat jariyatu fanajidu Aba Bakar ba'dama tuwfiya Rasulullah qal udhkurna ya Muhammad inda rabbik walnakun fi balik. Mwenye kitabu kinachoitwa Ad-Duraru Saniya fi Raddi ala al-Wahabiyya ananakili kwamba Abu Bakar baada ya Mtume kufa aliwahi kumsemesha akamwambia Mtume, udhkurna ya Muhammad. Ha? Udhkurna, tukumbuke, tutaje. Maana yake nini? Ni kutawassal, ndivyo sivyo? Walnakun fi balika, na Mtume siku zote utukumbuke. Maneno haya yanapokelewa kutoka Abubakar, sisi tunayapokea kutoka kwa Ali, kwamba Ali baada ya kumaliza kumkosha Mtume akamwangalia Mtume akamsemesha, akamwambia, ya Rasulallah, tibta hayyan wa tibta mayita udhkurna inda rabbik, umekuwa mzima ha? Wakati uko hai ulikuwa unapendeza na leo umeondoka vile vile unapendeza, hebu tutaje mbele za Mungu. Ala kulli hal, vyote kavyokuwa ni umuhimu kwamba tawassul na Mtume ni jambo lipo na ni mashruu na wala halina mushkili wowote. Nukta yetu ya sita ni kulizuru kaburi la Mtume. Tunazo hadithi nyingi tu zinazoonyesha umuhimu wa kulizuru kaburi la Mtume. Ama aya, naomba uchukue aya niliyoisoma ile, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, Nisaa 64. Nisaa 64. Naomba ninakili hadithi hii moja. Hadithi hii na inakili kwenye kitabu gani? Kwenye kitabu kinachoitwa Alfiqhu ala almadhahibi alarbaa, ukurasa wa 590, juzuu ya kwanza.
Na ndiyo fatwa za maulama wa madhehebu zote nne kulingana na hadithi hii. Hadithi inasema hivi: ana Abdullah ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man zara qabri wajabat lahu shafaati. Jamani, nataka swala watu hiyo. Mwenye kuzuru kaburi langu lazima siku ya kiyama mimi nende nikamuombee. Mwenye kuzuru kaburi langu lazima siku ya kiyama mimi nende nikafanyaje? Nende nikamuombee. Hadithi ya mwisho ya pili ni hadithi iliyo kwenye kitabu kinaitwa Wafaul Wafa, juzuu ya 4 ukurasa 1340. Mtume anasema man hajja fazara qabri, yoyote atakayekwenda kuhiji alafu akalizuru kaburi langu, baada wafati, baada ya kwangu, kana kama nzarani fi hayati. Anakuwa ni kama mtu aliyenizuru mimi wakati wa uhai wangu. Kwa hiyo waambieni mawahabi, waambieni wakata suruali, waambieni watu wanaonyoa vipara na kutisha, waambieni hivi, Mtume pale alipo yuhai, hajafa. Kwa hiyo wawaache mashia wende wakamzuru Mtume pale na kubusu kaburi lake, ha? Na waje waisome hii hadithi, man hajja fazara qabri ba'da wafati kana kaman zarani fi hayati, yoyote mwenye kwenda kuhiji akalizuru kabri langu baada ya kufa kwangu ni kama yule mtu aliyenizuru kwenye uhai wangu. Mwisho, nukta yetu ya saba ni maneno ya maulama. Maulama wanasemaje kuhusu kuzuru makaburi? Sitoweza kuyasoma maneno yao yote, lakini nitakutajia kwa majina tu maulama hao. Alimu wa kwanza ni al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Ash-Shafi'i, naomba huyu peke yake ndio nisome fatua yake. Imam Shafi kwenye kitabu kinachoitwa Maarifatu Sunan wal Atharu Lishafi'i, Maarifatu Sunani wal Athar Lishafi'i, juzuu ya 3 ukurasa 303, babu ziyarati lqubur, anasema hivi: wala ba'sa biziyarati lqubur walakin la yuqalu indaha hajr wadhalika mithlu ad-du'ai bilwaili wathuburi wanniyaha faidha zurta fastaghfir lilmayit wayaruqu qalbak, wayaruqu qalbak. Hawa wanaojiita kwamba wao ni ahlu sunna, hawa ndio viongozi wa ahlu sunna, akina al-Imamu Shafii. Angalia maneno yao kwenye kuyazuru makaburi. Imam Shafii anasema hivi: na wala si vibaya kuzuru makaburi, lakini unapozuru makaburi usizungumze maneno ya kikafiri, maneno ya kishirikina. Ha? Maneno ya kishirikina, fa jamani, jamani siwezi kuishi tena, hayangwe hayangwe mwanangu mayo. Ndugu zangu Wadigo, vilio vya ajabu ajabu kabisa, alwailu wathuburi waniyaha. Unapozuru makaburi, fastaghfir lilmayit, yule aliyezikwa pale muombee msamaha, Allahumma ighfir lahu wa askinuhu, muombee msamaha. Wayaruqu qalbak, alafu moyo wako upate huruma, uingie huruma, uwe mwepesi. Sawa sawa, eh? Fatwa nyingine ni fatwa ya al-Imamu al-Hakim an-Naishaburi ya kujuzu kuyazuru makaburi. Ya tatu ni fatwa ya Sheikh Zainuddin anayejulikana kwa jina la Ibnu Najim al-Masri. Fatwa ya tatu ni fatwa ya Mansur Ali Nasif. Fatwa ya tano ni fatwa ya Ibn Hazm al-Andalusi. Fatwa ya sita ni fatwa ya Abu Hamid al-Ghazali mwenye kitabu cha Ihya al-Ulum. Fatwa ya saba ni fatwa ya Abdurrahman al-Jaziri. Ha? Ama ukija kwenye fiqhi na madhehebu ya a'immatu ahli al-bait, naomba ukasome kitabu kinaitwa Wasailu Shia cha Al-Hurr al-Amili, zimejaa hadithi za kuzuru makaburi na namna ya kuyazuru makaburi na maneno gani useme wakati unazuru makaburi. Mpaka hapa tumefikia natija leo hii katika mlolongo wa darasa zetu hizi tulizoziita Ijue Fiqhi ya Mashia au Zijue Sheria za Kiislamu za Mashia. Tunafikia natija ya kwamba kuzuru makaburi ni jambo la kisheria na ni ibada, na Mtume sallallahu alayhi wa ali amelitilia mkazo na amelitilia nguvu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, Mungu tuonyeshe haki na utupe ujasiri wa kuweza kuifuata. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili tuweze kuitambua na utupe ujasiri wa kuiacha batili. Rabbana atina fid dunya hasana, Mungu hapa duniani tupe mambo mazuri. Wa fil akhirati hasana, na tukifa vile vile utupe mambo mazuri. Wa qina adhaban nar. Na sisi tuliohudhuria hapa sote ambao tumesikiliza darasa na tukaandika tukaitilia umuhimu tukaelewa, Mungu usituingize motoni. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.